Haleluya. Leo nilibamba orodha niangalie wale wananipiganishaka, lakini papa Kashindi alishafungula njia. Nilikuwa niangalia tu. Haleluya. Nakushukuru Mungu na shinda. Peke tusomba uhai leo tunalamka hata vitumba viwili. Haleluya. Kushukuru jambo la lazima. Tunaongea tu leo ni kutukuza kumsifu Mungu kwa makubwa nyani tufanyia kwa wiki. Haleluya. Kumbe kwa bila kukawia tunashuka mkipindi chetu cha pili. Ni baada ya wimbo moja, mwenye kuwa tayari atafanya kazi ya kupeleka sadaka ya uaminifu.
Amen.
Tushukuru.
Walipoamini wa Samaria,
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nafuata sana kwenye wako naomba. Mwenye kwa naomba anasema hivi, baba, Mungu awapatie hekima na maisha marefu leo afikisha wengine. Haleluya. Basi na mimi kwa kumalizia, Mungu awajaze nguvu sana ya kupata njia na Mungu mfike mwe.
Amen.
Haleluya. Basi ya uaminifu imeisha fika. Na kama imeisha fika, lakini ukiangalia huku na upotevu kafanya kazi ya kufanya nini? Haleluya.
Amen.
Kumbe ni baada ya wimbo mmoja kuimba sana kifukuto tukanyange ule upotevu huko.
Amen.
Bayama. Haleluya.
Amina.
Ni mstari wa tabu. Maanake tangu watu napenda ule atasimama ule aombe kweli, akiomba tu ile sadaka itafuata, nione tu kabisa tabu nafanya nini. Haleluya.
Amen.
Baada ya wimbo mmoja tuone kabisa ile tabu mahaya mashaka inaisha.
Amina. Wenye na mizigo njoni, njoni nyinyi wabebao mizigo mizito.
Moja, nitasii ndege zote zifanye kazi ya kusimama na kuweza kututakatishia uwanja.
Moyoni mwangu muna mahuzuni.
Haleluya. Na wageni ambao tuko nalomba hapa ni ule mara yake ya kwanza mwenyewe ya kusanyikaka mwa hii kanisa yetu. Leo ndio anataka kututembelea na yeye asikie. Kama eko anaweza akasimama na tufanye kazi ya kumpokea. Haleluya.
Amen.
Naangalia hivi maana siku zote tuko bandani, ni baada ya wimbo moja mwenye kwa tayari atapeleka sadaka ya wageni.
Kurejea kwangu kunafurahisha Bwana.
Tunaanzaka jambo kuhusu uzazi. Uzazi tu mumwili hivi, Mama Virginia anazala mtoto anampanga Mama Victorina. Haleluya! Na wakati tulipokuwa tukiandaa meza, hatukupata jina ya mzazi aliyejifungua tu mumwili humu. Kama kuko mwenyeko na habari anaweza kutupasha. Haleluya! Inaonekana uzazi unakoma, tunasubiri matasi. Haleluya! Tunafika tu muzazi muro, muzazi muro uko nafanyika ni leo siku ya Mungu. Kila mtu anakuya na kaye na bike anafanya kazi ya kusikia mafundisho. Basi tunaona maovatami inapita, mafundisho tulitaka siku ya sita watu hawafikaki.
Amen.
Ndio tunaona tukiweke siku ya Mungu ndio tunaonekana si bote. Haleluya. Yeah. Kipindi cha uzazi kinakomea pale, tunafika mstari wa pili wa majulisho, ni mstari wa faraja. Wakati tulipokuwa tukiandaa meza, hatukupata mgonjwa anayetatizika. Sijui kama uko mtu yuko na habari anaweza katupasha. Haleluya.
Amen.
Inaonekana sisi wote ni wazima, tulifurahi kupokelea wandugu wetu wa Indiana, sisi wote ni wazima. Haleluya. Ya, kipindi cha faraja kinakomea pale, tunafika muwageni na wasafiri. Na wageni wenye tuko nao hapa ni wageni wetu wa kutokea Indiana. Tasi mtume wa Indiana ndio atasimama na kupresente watoto wake wote aliyokuwa nao.
Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Ni kusema ni Papa Pierre anasimama ndio apotre wa Indiana. Haleluya. Na kwa kweli kama vile mtume wa Indiana sikutembea peke yangu. Haleluya. Na kikundi kizima. Na watu bazi. Haleluya. Kwa hiyo taomba tukianzia hii ng'ambo hii. Ule wa Indiana tu yeye peke asimame, hata tu jina yake na anaikala chini. Haleluya.
Amen.
Tunaanzia hapo. Baba yangu.
Haleluya.
Amen.
Jina yangu Emmanuel Lokombe na niko mtoto wa Papa Pierre.
Amina, amina.
Haleluya. Ya, mimi ndio Mama Virginie. Mumwili tu hivi, ndio Virginie we. Mimi ndio mke wa Papa Pierre.
Ngoja nimuulize Papa Ngoi. Papa Ngoi, mimi ni wa wapi?
Haleluya. Na kifaranga kidogo bado miguu yake bado michanga. Haleluya. Ni mtoto wangu anaitwa Mama Angelani, yeye anatoka pale Kentucky. Haleluya. Kwa hiyo tuko tunaenda Indiana, tu waseme Indiana.
Batu wanasema mimi ni wa wapi?
Amen. Naona mtoto wengine Indiana yuko hapa, wengine anapenda kusimama. Niko anajaribu kumbarabara. Haleluya. Simama baba yangu tuko. Oh!
Rasmi. Haleluya.
Amen.
Tunatangaza rasmi. Haleluya.
Amen.
Papa Ngoi utaniwia rasmi.
Hakuna shida baba yangu.
Haleluya.
Amen.
Papa Lezi wa Indianapolis.
Amen. Tuko enda pole pole tu. Tunaenda tu hivi mama yangu. Amen. Karibu, karibu.
Haleluya.
Yenyewe itasisimua mioyo ya watu wapate kutoa. Hapana kutafuta wimbo iko saa wa sasa nani, hapana. Karibu sana. Karibu.
Bamalizie hesabu. Bamwange? Sorry.
Batu ya roho tu wanasabia kule.
Itakuwa hapana, baache kwanza. Baache.
Oh, Waindiana wahesabie.
Bachange bote bakweko.
Mupitisha mpaka chini.
Bakwe bachange.
Mupitisha wa Indiana moyo.
Baba Kashindi kaa pale.
Basipandishe nombre.
Kamata
Yes.
Makuta Indiana na kia kilo na kusha kitunga. Kitunga inaanza sikia woka Indiana iko yulu leo.
Haleluya. Tunaendelea na matoleo. Tunakaribisha Indianapolis. Tafuta kawimbo kazuri sana na ile wimbo mwitutilie nayo. Hapana wimbo uko sasa nani? Si unaona hii wimbo inatoa hapa. Kila mtu unaona anachangamuka. Haleluya. Karibu sana.
Bana ba diabolo ba kongwela.
Wanataka kurudisha Indiana mambo sasa. Mwalimu, tafuta kawimbo kazuri kasema. Hata tuisha imba hapo iko sawa tu.
Ongeza tu kwanza.
Emukanana.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ndio kusema mlango nasimama. Baba yenu wanasema, papa yuko naimba hapa, yuko nisiale papa. Hakuna kenye batafanya. Haleluya. Eko hapa yuko naimba, yuko nafanya kiki hivi. Nafikiri nayo. Maana leo itakuwa ndio hatari. Amen. Eh?
Amen.
Haya ni Wakristo sasa, baba yenu mtabatilia wimbo moja tena wa moto moto. Uliona mama Viviane anasimama hapa anatembea. Ile kutembea sio bure. Eko navuta kila kitu. Haleluya.
Amen.
Haya mtutilie wimbo moja sasa.
Malaika za mbinguni wewe duniani Hakuna wewe Jehova Mungu muumbaji Baba kaenda mbinguni kachukua mbingu kwa kuumba mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Wao pia endelea na kamwimbo kadogo. Just unavuja.
Inavuja.
Tuendelee hata kadogo tu.
Kweli kweli munene kwa tate. Ene oyo. Ene kwa Mungu. Wa Milemba, Milemba, Kadima, Kadima, wa Milemba, Kadima, wa Milemba.
Haleluya. Masele bili yako hii. Haleluya. Ndio Rockford Indiana mulisema wao sisi papela lisinyale, lakini wapi? Baligandamiza tu ingawa ilipata mgeni alitoka wapi? Kentucky wapi? Haleluya. Yaani Rockford inatoa $306. Indianapolis inatoa 300 et 269. Hatutaanguka leo.
Wanasema
Wageni tunakuya piga leo. Please ngani, twende hapo.
269. Voisin 340. Rockford 306.
Mwalimu. Haleluya.
Mimi sitarudia kumkongo, Rockford haiwezi kunipika. 319. Rockford, mko wapi? Ya. Pole sana. Sasa watu
Papa,
nasema mama.
ongeza 50 ku Indiana.
Tuongeze 50 tena.
Eh.
Leta mami, leta karatasi. Sasa tuongeze
Mwandike mapapia sasa.
Angalia ya Indiana pale majina.
Oh, Indiana inavuka.
Kanisa inakosa
Haleluya. Indiana nasema mimi hata mpande Rockford muko tu chini.
Chini.
Indiana.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu niko popo. Pande zote. Haleluya.
Amen.
Fanya pale 50 ku Rockford.
Baba anatuangusha. Baba anatuangusha. Vijana mkwani. Hatuyakubali. Hatuyakubali.
Haiko maison mère après tout, hein. Ndio maison mère. Baba Pascal.
Na mimi ongeza 50 Rockford.
Haleluya.
Tusiruie matangazo.
Ni kazi ya Mungu yote.
Tusiruie matangazo. Papa leo anatuangusha.
Tangazo. Mko chini mfanye nini? Mtakuwa tu chini.
Haya.
Kama Indiana kweli Indiana mimi natafuta kupata hai. Yeah. Amen. Indiana inatoa $419. Rockford inatoa $526. Wazee wa siku basi kwa watu wawili.